Tunaipenda sana. Kwa hiyo wao sasa kilichobaki ni kutufanya sisi hivi tunavyofanya kuja hivi kwa wingi na nini, wao sasa watu wazidi kutuonyesha kwamba safari hii tunakuwa hatuna majozi, tusherehekee kama tunavyoona, kama tulivyojaa hivi. Kwa wao sasa viongozi na wachezaji wetu ni jukumu lao sasa kumaliza shughuli. So sisi tushaonyesha bado tuna matumaini na timu yetu. Kwa hiyo kilichobaki ni timu sasa na wachezaji pamoja na viongozi kutuonyesha kwamba na sisi wanatujali, tupate matokeo mazuri na tufanye vitu vizuri.
Kuna signing mpya nyingi sana ambazo nyinyi mmezifanya, lakini kwa siku ya leo moja ya wachezaji mmeenda kumkosa ni Mwakyambia. Hii inaumiza kiasi gani kumkosa Mwakyambia?
Hii haituumizi, japokuwa kwa sababu tumekuja hapa ili kuona namna gani wachezaji wetu wana kipaji cha kiwango gani, lakini kwa sababu muda upo, sisi tutabidi tuwe na subra, ila tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Asilimia kubwa ya usajili ambao mmeufanya, kocha Fadlu Davids amehusika. Ikiwa kutakuwa kuna mapungufu ya kikosi katika mchezo wa leo, kwa maana ya kwamba mkapoteza, lakini pia mchezo wa tarehe 26 wa Ngao ya Jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans walipoteza nao. Je, anastahili kuchukua uwajibikaji kwa asilimia sana?
Anastahili kwa sababu alishatoa taarifa kwamba anahitaji wachezaji ambao anawataka. Kwa hiyo kama wachezaji ambao anawataka amepatiwa, sisi kama mashabiki tukiona kuna matokeo mabovu, basi si lawama zote zitamjia wewe.
Alinukuliwa hivi karibuni akisema kwamba kikosi chake kinamkosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kumpa matokeo kwenye game muhimu. Je, unahisi hiyo inaweza ikamsaidia chochote na kulalamika sasa hivi wakati dirisha limeshafungwa?
Kwa sababu yeye ni kocha na hatujui ni changamoto gani ambazo zilimfanya amkose huyo mchezaji. Kwa hiyo sisi tutaangalia katika namna nyingine, kwa sababu pia ni binadamu, ila cha kikubwa zaidi tunachomwombea ni kufanya vizuri na pia amtegemee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu japo hii michezo inakuwa na kupata na kukosa, lakini kikubwa aongeze bidii na kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini mambo yatakaa sawa.
Dakika 90 za kilele cha Simba ni dhidi ya Gor Mahia. Nahisi Gor Mahia ni kipimo tosha cha kuthibitisha kwamba Simba inaenda kufanya vizuri katika msimu wa 2025-26.
Kipimo sio tosha, kwa sababu kwamba ni timu ya kawaida. Sasa hatujui ni kitu gani kimetokea mpaka kupata timu hii, lakini wote tutazidi kuwa na tuna subra, lakini sio kipimo sahihi sasa sisi kucheza nacho. Tunaamini kuna timu ambazo tutakuwa sisi tushindane nazo, lakini sio kwa timu, lakini sasa hatujui kiundani ni kwa nini timu hii, huenda labda timu zilikosekana, yeyote yanawezekana.
Bwana, kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki na wadau wa Simba?
Kwanza kabisa mashabiki wa Simba wakae tayari kwa matokeo mazuri, kwa sababu support ambayo tumeonyesha kwenye timu yetu, mimi naamini tuna imani na usajili na kila kitu, mambo yatakaa sawa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.